Hatimaye Harmonize amechora tattoo ya msanii Abigail Abby Chams, mtoto ambaye pia juzi tu tumeona ameleta ugomvi kati ya Kajala Masanja pamoja na mama yake mzazi. Hii nitakueleza imekaaje. So ni kama Abigail bana anachokifanya sasa hivi anakuja kumlipiza Kajala Masanja kwa bibi wake. Hivi itakuwaje? Hivi vita ni kali na nusu. Oi, mimi naitwa ni adikia kile ambacho nakibiriki right now, niambie tu binam. Mimi naitazama Hot Chamber kutokea viunga hivi hapa, ikiwa ni ndani ya East Africa, inapendeza kinoma noma. Mimi najua unaitazama Hot Chamber pia kutokea nje ya East Africa, fresh sana. Mtoto wa mama mkwe ambaye sasa hivi umechill na unaenjoy kinoma noma kama mimi vile, twende sawa, itakuwa inapendeza ile kinoma noma. Bana Abigail, jana kulikuwa na ugomvi mkubwa sana ambao unaendelea kwenye mitandao yetu ya kijamii. Moja kati ya ugomvi huo ni mama mzazi wa Abigail, Abby Chams, ambaye alieleza pia kwenye mitandao ya kijamii na voice note zake kadhaa zilivuja akisema kwamba mwanae hana tabia za hovyo kama alizonazo Paula, na Kajala Masanja alikuja kulielezea hapa hadharani. Na sasa hivi mimi tunavyozungumza ni kwamba Abigail amefuta amedelete ama ame-unfollow Paula kwenye mtandao wake wa Instagram. Hawa ni watoto wa kike ambao age zao zinafanana fanana hivi, though wametofautiana vitu vichache. Unajua Paula kwenye mitandao ni umaarufu wake tunamuita kama socialite fulani hivi, lakini Abigail ni mwanamuziki. Tena mwanamuziki haswa bana, akikuimbia live utaenjoy. So si mwanamuziki tena wa kubumba bumba, ni mtu ambaye amekamilika kwenye hiyo tasnia. So Abigail amekuwa anawashangaza pia wanaume wengi, na moja kati ya jambo ambalo amekuwa anawachanganya boys, tumekuwa tunatamani kufahamu kama Abigail anamdate nani, yani mahusiano yake amekaje kaje. Kuna muda watu walikuwa wanahisi kama anatoka na brother Moko hivi, jamaa ambaye anajua sana kuchanika. Huyu hapa anaitwa Young Runya Mwitembuzi, lakini baadaye tumekuja kugundua si kweli. Baadaye pia watu wakahisi kama anatoka na mwamba wa kuitwa Omari Mario. Hii ndo hatari. Sasa iko hivi, wakati kuna vita kali inaendelea kati ya Kajala Masanja mwenyewe na familia ya Abigail Chams, ambapo anamaanisha kwamba hawa ni wazazi wamewasha moto, yani mamake Paula Kajala amewasha moto, lakini pia mamake Abigail kawasha moto vile vile. So kila mtu anatetea kwa sehemu yake, lakini final ni kwamba mamake Abi ameweka wazi, ni kama kupigilia pia kidonda cha Kajala Masanja. Ameweka wazi hili akisema kwamba hivi mnafahamu pia kama Harmonize amechora tattoo ya Abigail kwenye kifua chake. As you know, pia Harmonize si mtu ambaye huwa anafanya vitu vya bure bure tu, hasa linapokuja suala la tattoo. Tangu mimi tumemfahamu Harmonize, watu wote aliowahi kuchora tattoo zake kwenye mwili wake ni watu wa karibu sana na yeye. Magirlfriend zake wengi amewapiga tattoo kwenye mwili, ashai kumchora Sala Kajala, ashai kumchora Jacqueline Wolper, lakini pia watu wa karibu ni kama mama yake mzazi ashai kumchora mwanae Zuu, na mama Zuu pia ashai kumchora, lakini pia Paula amewahi kumchora kwenye mguu wake. So mwili wa Harmonize kuna time ni kama kijidaftari fulani hivi ambacho as I told you before, hapa inaitwa Hot Chamber. Je, sasa watu wanajiuliza pia kwamba we mama unasema mwanao ni hajawahi kukutana na mwanaume yeyote kimwili. Hawa kina Harmonize wanachora tattoo za mwanao kwa maana ipi? Halafu kitu kingine ni kwamba mama bana, usimsemee sana mwanao. I don't know kama mama yake Abigail huwa anapata time maybe ya kumkagua kagua sana mwanae anapokuwa amerudi mahome. Najua kuna mama zetu wale uswahili mwingi, ukirudi nyumbani lazima tukukague kidogo. Tuone kama bado vitu bado viko wanasemaga viko sealed, bana, so lazima tuhakikishe hilo hapa. So huenda pia bibi mkubwa mamake na Abi hufanya hivyo mara kadhaa. Abigail bado taarifa zake za mahusiano hazijawa wazi kivile, japo juzi kati pia kuna moja kati ya mwamba yupo karibu sana na bwana Marioo aliweka wazi kwamba Marioo bana tayari kashapita kwa Abigail. As I told you kwamba nikisema shapita, wanangu vijana wanaelewa ni nini ambacho mimi nakuwa namaanisha. Hizi ni kiuli tu ambazo ziko mtaani kwetu bana. Ukisikia mtu kapita usijiulize sana alikuwa anaelekea wapi, lakini njia ziko nyingi sana hapa duniani. Jamaa, huyo ni Abigail na bwana Harmonize amedropisha tattoo kali tu ya mtoto Abigail. Ai ai. Acha inyeshe tuone panapovuja bana. So Abigail huenda akawa ndiye next boyfriend ambaye yupo kwenye moyo wa Harmonize. Nafahamu pia kama walifanya ngoma ya pamoja kati ya Abi na Harmonize, eh? Halafu inakuwaje mtoto kama anamtafuta Kajala Masanja hivi? Kajala anajiuliza kweli Hamo wewe unaingia kwenye vita na maadui zangu.
Unatoka na Abigaili. Baada ya nikuachia nafasi uniandikie kile ambacho nakimiliki. Mimi ni mtoto wa mama mkwe wako.